Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello.
Halo, habari?
Nzuri, mambo.
Safi ya Mwendokasi TV hapa. Sasa tulikutana na kisa chako dada, tukasema sio vibaya kama na sisi unaweza ukatushirikisha tukafahamu vitu viwili vitatu kwa yaliyokukuta.
Ah, aha.
Ya, tulikuwa tunatamani kujua ilikuwaje mpaka mmekuja kufikia hatua ile yani.
Ya, haya kama mimi nimeshajaribu kuambieni yaliyotokea na mpaka sasa hivi unaona ni maneno yanaanza kurushwa rushwa huko mitandaoni, lakini mwisho wa siku yani ilikuwa imeanza hiyo tangu hiyo tarehe 20.
Ndio. Mm.
Mimi nilikuwa huko nyumbani Tanzania.
Ndio.
And then hiyo bidada Esha Buheti ilikuwa birthday yake, so and then nilimisi on her birthday, nikaenda the next day, yani siku ya pili yake nikawa nimeenda kumsurprise.
Mm. Ndio. Ndio.
Unajua mimi napenda sana watu kusurprise biashara za watu especially Tanzania, yani wanaonijua wananijua anyway.
Ndio.
So na sio mara ya kwanza yani mimi kuwa naye nikija huko nyumbani.
Ndio.
So nikaenda kwake kufanya surprise nini, nikafika pale
Mm.
nikamkuta na chakula nilichooda, akawa ananiambia sijui amekiuza, akasema atanipa cha mume wake, akanipa chakula cha mume wake pale, nikala, nikampa zawadi zangu kama mmeziona hizo perfume na tight.
Ndio. Ndio.
Haya basi, tukawa tunakaa pale tunapiga story nini, ndio sasa wakaingia wasanii wenzake sijui Bongo Movie.
Mm.
Sasa huyo ambaye baadaye nilikuja kujua kwamba ni Niva.
Ndio.
Alipoingia tu kijana akaanza sema msichana mweusi nimempenda huyu. Haya, Esha Buheti kabla hata hajamalizia, yani yeye kabla hata sijajibu kitu akaanza kumwambia yani wewe hujui Mbutananga mwenye maduka yake Ulaya sijui ni nini.
Ndio.
Mimi nikamwambia ah, wacha kuniuza hivyo, you understand eh?
Ndio.
Namwambia taisha. Unajua mtu akisema tu tuanza kumwambia mtu fulani anakaa sijui Ulaya sijui ana maduka humjui Mbutananga sijui nini.
Mm.
So anyway, tukaanza sasa kucheka pale tu.
Mm.
Haya, tukaendelea, akaenda zake huyu kijana akaenda sasa kukaa kusimama kule karibu na kama tu ka counter hivi ameweka pale.
Ndio.
Baadaye sasa huyo kijana bado tu yuko na mimi, akamwambia ah, mimi huyu simuachi, naomba nimpe namba yangu. Akaja akachukua simu yangu, kakuta kuna password, nikachukua mimi nikaweka password, nikamrudishia, ndo akaweka namba.
Ndio. Mm. Ndio.
Kaeka namba yake mwenyewe sasa huyo Niva, na akajitumia message ya kwanza akajitumia mwenyewe, hi Niva. Baadaye akaiacha hapo, mimi nikaendelea sasa kuchati naye. Sasa tunachati tukiwa pale pale kwa Esha, kwa sababu sasa wenzake walianza kuingia wengi, walikuwa wanakuja kufanya nini?
Mm. Ndio. Ndio.
Kushoot, sijui walikuwa na movie yao wanakuja kushoot pale.
Ndio.
Yaani palikuwa pana watu wengi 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 wengi. Sasa pale basi mimi baadaye nikamfuata pale pale nikamwambiaje Esha, huyu vipi huyu mtu?
Ndio.
Unajua ile yani mtu si unajua nimeenda kwake alafu mimi simjui ile kaka sawa eh?
Ndio.
Mimi nikamwambia vipi huyu mtu, mimi nisije yani kama joke tu nikamwambia nisije nikanyolewa nikanyofolewa mawigi huku. Huyu mtu vipi?
Yeah.
Akanambia huyu mtu poa, alikuwa kweli ameoa lakini mke wake kamkimbia na hivi sasa hana mtu, yuko poa, lakini mambo yenu msiposti kabisa picha yoyote msiposti, maanake kuna watu wanampenda.
Mm. Ndio. Ndio.
Yani hivi naongea yani because like unajua sasa hivi anakataa, lakini the build up of story lazima watu wajue, kwa sababu yeye anasema kwamba kwa nini hujawaambia polisi? Of course polisi wanajua, na yeye mwenyewe alikuwepo polisi, lakini ni ile build up ya story ilivyokuwa, yani unaona.
Ndio. Ndio.
So nikuchukue back tena, na akaniambia sasa lakini msiposti manake kuna watu wanampenda lakini yeye kakataa, mojawapo Irene Uwoya, lakini ukiposti wale sasa wataanza kumtaka zaidi. Kwa hiyo msiposti chochote, nyie kaeni mpaka mambo yenu yawe sawa kabisa, ndio mtakuja kuposti hata kama mmekubaliana kuoana sijui nini. Unajua eh? Sasa Esha ananiambia hivyo, Esha Buheti.
Ndio. Ndio.
Basi unajua tumeshaongea mimi na yeye, nikasema ah, okay fine. Sasa niko free ku hang out naye, unajua mimi mambo ya kuja kupigwa huko sijui kunyofora mawigi nini na nini sitaki. Sasa ilikuwa ameshanipa ile clear, yani unaweza kuwa confidence kuwa naye, yani kuhang naye around, unajua eh?
Ndio. Go ahead. Yeah. Yeah.
Basi tukakaa naye pale nini, tukaanza kunywa, nikanunulia madrinks pale, yani the vibe was on nini, kila mtu yuko happy, wengine wakaja, yani we were like now like a family, unajua ile yani unajisikia kama uko na watu nyumbani, sijui unanielewa.
Yes, nakuelewa.
Baadaye ndio sasa hapo akaondoka, Esha akasema sijui amealikwa wapi, anaenda zake, na Niva akanambia sasa tuende, mimi nikupeleka wapi tunapohang wasanii. Umeona eh?
Ndio.
Mimi basi nikaona mtu nishaambiwa bana hana mtu nini, nikaona it's okay kuhang out naye, si ndio?
Ndio.
Basi tunaenda sehemu nyingine hapo sasa, tunaenda kwenye wao huko wanakohang wasanii wenzake.
Mm.
Tukaingia kwenye gari lake, huyo anaendesha, akiingia sehemu ananiacha kwenye gari, anaenda kuangalia kwanza, ngoja niangalie kukoje.
Ndio.
Akija ananiambia ah, kuna makamera sana, tuende sehemu nyingine. Yani tukazunguka, yani kila mahali ananiacha kwenye gari, anaenda kuangalia, ah, kuna makamera sana, anarudi, tunaenda sehemu zingine, hivyo hivyo, yani mpaka tukaenda sehemu nyingine, mimi I don't know where.
Ndio.
Hapo ndio tukaingia tukakuta ni sehemu ambayo pia ameniambia wasanii wana hang around, na kweli kulikuwa na wasanii wenzake ambaye yeye anawajua, mimi I don't know, mimi siwajui.
Ndio.
Akawasalimia pale, tukaingia tukakaa ndani pale, tukaoda tena drink, tukaanza kunywa sasa pale mimi na yeye. Baadaye ndiye akanambia humu ndani kuna nini, kuna VIP ambapo wasanii tuna hang around, ambapo hatutaki watu tuonekane humu nje, kwa hiyo kuna VIP area, lakini ni 30 pound, I mean 30,000, 30,000 ya TZ.
Yeah. Yeah.
Ehe. Haya, nikampa hela, kaniambia na kawaida si nimeshakwambia. Sasa wakati mimi natoa 30,000, akaniambia na kawaida nishakwambia mimi ndo nalipa bili, kwa hiyo utanipa wewe hizo hela, mimi nitalipa bili. Sasa mimi nikachukua tu hela ya Tanzania nyingi kama ni 100,000 ama mbili, I just give to him. Mimi nafikiria nimempa tu. Haya, akasema sasa hicho VIP ni 30,000, na kweli akaenda akalipa. Baadaye sasa ndio tukaenda sasa kwenye hiyo VIP. Mimi nafikiri yani, unajua mtu akwambia VIP, I don't know nyie VIP mtu anachukuliaje? Yani mimi VIP nifikiri tu mtu ni makochi, yani ni meza, yani ni mahali pametengenezwa kwa ajili labda ya kunywa vizuri, yani unakaa ndani unakunywa pale, unajua kama vile mimi ninavyojua VIP. Sasa sikuzingatia VIP kuna kitanda, kuna choo, kuna TV, kuna kama bafu, yani unaweza kushawa, yani something like this, yani kama kind of lodge fulani hivi, kama ka guest, unanielewa, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa mimi sikufikiria hapo anyway. So jamani, yani hii story yani mpaka sasa hivi unajua hata sijaelewa what is going on, kwa sababu hata whole thing yani inanichanganya sana walivyo build up hii story sasa. Sasa hapo ni day one. Sasa hapo hatuko tena na bidada, unajua eh?
Ndio.
Esha Buheti.
Yeah.
Hatuko naye tena. Hiyo ndio day one hiyo siku sasa nimeenda kwake. Sawa. Watu wanasema muingizaje humo sijui nini nini. Sasa nitakupeleka why mimi namuingiza, kwa sababu nimekuja kufikia hapo sasa tumeshakuwa na Niva. Hapo sasa mimi nimesha kwa sababu nilikuwa nimevaa viatu kama yani nilikuwa imenichosha. Mimi nikakaa pale sasa kama kitandani pale. Anyway, nikakaa pale nikakuwa nimevua viatu kwa nimeshanichosha, nikavua viatu nimekaa tu pale hivi tunakunywa, na tulienda ndani na vinywaji. Sasa nikawa nakunywa, yeye kaenda kwa bafuni kurudi. Najua vitu vingine yani sitaki kuongelea because anyway viko polisi. Unajua vitu tukianza kuviposti posti vinaharibu vitu vingine, so I don't want to talk about it too much kwenye my interview.
Yeah. Yeah.
Sasa nikukatishia hapo, then nikupeleke back to Esha the next day. Sasa tumealikwa tena kwenye wale wale watu wa movie zao, Sijui mwingine alikuwa shaoa anamtoa mke wake, sijui ndio seven, sijui anaita nini Waislamu. Wakatualika sasa, tukaenda. Mimi hata hivyo, pamoja na maumivu yangu, sikufikiria sijui nini, unajua ni ndio hapo nasema ni sijui umeniwekea kitu gani. Unajua ile mtu kakufanyia ubaya, yani kaniumiza sana, lakini sikufikiria yani kwenda sijui nikimbia au niende polisi au sijui nifanye nini, yani completely, yani alinichanganya completely, sijui hapo sasa imekuwaje. Nimeenda ananiambia nipe hela, nampa hela. Nimeenda sasa kwenye hiyo harusi, amekuja mwenyewe kunichukua, twende kwenye harusi, tumealikwa, vaa hivi. Nimevaa mwenyewe tena nguo, kaniambia vaa hivi, nimeenda. Sasa mimi najiuliza, kwa nini yani, unajua umeanza kufuata mtu yani from nowhere, umeacha vitu vyako yani everything, sisikii siambii, huyu jamaa tunaanza kumfuata sasa. Tukaenda sasa huko kwenye hiyo shughuli tukakutana na Esha. Alikuwepo na yeye, amekuja sijui na mama mdogo sijui nini. Haya, tukaenda pale tumekaa, it was really hot, yani kuna joto balaa. Tukaja tena tukatoka ndani tukaja tukakaa sasa kule nje kwenye kibaraza hivi. Niko mimi na huyo mama yake mdogo na watu wengine wamekaa kaa hapo barazani. Wakaenda sasa yeye na Niva sijui wakaenda kuongea nini huko mbele huko. Hatusikii nini wanaongea, lakini we could see people wameenda kule kuongea, si ndio? Eh? Basi naona Esha anaanza kupiga kelele, anaanza kupiga mayo nani vigelegele, sijui nini nini, anakuja kwangu na ananiambia, kaka kasema anataka kukuengage. Si mimi nikashtuka nasema, kuniengage? Okay. Yani wenyewe yani unapata kamshtuko fulani, lakini unajua inakuwaje, si unajua eh? Then akaniambia lakini tunataka nini? Tunataka pete ambayo tunataka kipimo cha kidole chako.
Ndio.
Nikamwambiaje zile pete ambazo amevaa Niva ni za kwangu, kachukua. Kwa hiyo hizo zinanitoshea, amwambia chukua hiyo moja inanitoshea. Yani from nowhere mimi nasema tu hivyo, akaenda akamwambia Niva. Haya, baadaye sasa anaanza kuniambia sasa itakuwaje, yani hey, lazima tutafanya, yani tufanye iwe kubwa, yani iwe kama sijui Elizabeth Michael. Ha? Mimi nikajiuliza hata Elizabeth Michael mimi pete yake hata sijai kuiona. Unajua yani mimi hayo mambo hata sijai kufuatilia eh. Baada ya nikaja nikagoogle nikasema pete ya Elizabeth Michael kwani ikoje? Nikagoogle kweli huyo mtoto. Nikaona lakini hata ionekani vizuri hivyo, yani clear. Mimi nikaachana nayo tu nikasema anyway. Acha tu niachane nayo, I don't know. Yani hivyo tu nikaachana nayo. Then nimekaa the next, yani nimekaa the next day sasa. Tumesharudi sasa tena mimi na Niva, wao wameshaenda nyumbani, mimi tena na Niva tumerudi. Hivyo tena tufuatana, haya toa sasa hela. Kwa hiyo pete inakuwaje? Oh, mimi sasa kwa sababu hela ya nani ya movie bado haijatoka, basi naomba unikopeshe milioni 2, mimi hiyo nitashughulikia kwa ajili ya pete na vitu vingine ambavyo nitaona. Sawa eh? Niva sasa.
Hello?
Hello?
Naam.
Yeah, sorry. Yeah, sasa Niva. Basi mimi from nowhere pia nikatoa hela mimi nikampa. Then sasa hiyo day 3 sasa hiyo. Namuuliza na namtafuta Esha Buheti. Sasa tulikuwa tuna chat chat. Ananiambia mimi naenda na kaka, tunaenda na kaka kesho kununua nini? Kununua hiyo pete.
Ndio.
Sawa, usiku ule. Akaniambia sasa kesho ambayo ni tarehe 23 sasa. Wanaenda na kaka kununua pete.
Pete.
Umeona? Basi nikasema okay sawa. Nimekaa tena simsikii. Niva pia simsikii, mara kisha niambia tena sijui nihamishe vitu, sijui niende wapi kwenye hoteli fulani huko Kinondoni huko. Haya, mimi hata unajua yani namsikia yani kila kitu sasa naanza kufuata. Yani kila kitu yule kaka anasema nafuata. Toa ila natoa. Weka gari yake yote matairi nimeweka mimi. Yani jamani, yani unajua ile unapumbaza, yani unakuwa kama mjinga fulani hivi. Yani everything natoa, yani nafanya tu mimi. Then Aisha akaja akaniambia sijui anataka sijui kufanya sijui birthday yake hajafanya kitu, atanifanyia sijui ni kibao kata sijui nini. Hapo hapo namuuliza sasa how much, kumbe yani hapo game akawa yani amelichelewesha chelewesha so for somehow unajua eh.
Ndio.
Yani kumbe unajua mchezo wao walikuwa wanaucheza vipi unajua. Sasa hayo mambo mpaka ya pete sasa Baada ya kunitukana jana ndio nimejua kumbe basi ana mpaka watu ambao wanamwambia huyu alikuwa sijui ana mchango sijui wa harusi huku UK amekuja na hela, you understand?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa viko build up ambavyo wamevipanga, mimi ambavyo nilikuwa sivijui pale pale.
Ndio.
Unajua hizi simu unaweza kukaa na mtu kumbe wewe una chat na mtu huko, unajua yani unaambiwa kila kitu mtu umekaa naye pale, sijui unanielewa eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
So mpaka line jana ndo nimejua kumbe mlijua mna hela, ndio hizo sasa mlikuwa mnazipangia mpaka pete ya ndoa. Maanake yani mtu from nowhere hawezi kutoka tu kaanza kuambia tunaenda kukuengage, kumbe wameshajua huyu mtu sijui alikuwa tena yuko kwenye relationship nyingine ambayo sijui haijakuwa poa. Yani hayo mambo yote mimi hata sijaongea naye, so hivyo vitu amejuaje?
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
So vitu vingine vimeanza kujitokeza vyenyewe na posti mwenyewe ikishafuta, lakini mimi nishatumiwa kila kitu.
Mm. Mm.
So hivyo ni vitu ambavyo anavijua na walikuwa wamevipanga, na ndio maana mimi nikasemaje,
Mm.
kuna viwili, kuna yanamuhusu Niva na kuna yamuhusu huyu bidada, kwa sababu amepanga. Kama alikuwa hajaingia kwenye hiyo pete na kuniambia kwamba iko kama mtu fulani na tunaenda kununua na kaka, nisingemuingiza huko, si ndio?
Ndio.
Ingekuwa basi ni mimi na Niva basi, au nimekutana na Niva somewhere, simjui mimi kaka, labda nimetoka London nimemfuata, ingekuwa labda something else, lakini the build up of the story anajua Aisha, na ndio maana mimi nasemaje, analijua hilo, anajua wamefanya nini, huo mchezo wameucheza na Niva.
Mm.
Hata mwambie mtu tu hivi, atakwambia huo mchezo wameucheza wote wawili.
Ndio, ndio. Mm.
Yeah.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Ulipogundua kwamba anakwambia hataki muonyeshe mahusiano yenu hadharani na amesema kuna baadhi ya wasanii wanamhitaji kama Irene Uwoya na alimmention kabisa kwako, haikukliki labda ukaogopa kwamba huyu mtu anaweza kawa anataka kunichezea?
No, ndio maana nasema yani sijui ilikuwaje. Yani mimi unajua kuna vitu vingine unajua nowadays watu wengi especially sisi wadada tunaona yani na tunaambiwa kweli wazi kwamba unatoka na mtu usimuoneshe kwa sababu utaibiwa sijui nini nini, sijui unanielewa.
Ndio. Nakuelewa.
So hapo hapo mimi ikaniclick, kitu kikanionyesha, akaniambia labda ndio unajua ndio privacy yao, unajua hawa ni watu ambao ma movie movie huko unajua eh.
Mm.
So unajua kuna watu wengine wanataka kwanza maybe usubiri kwanza, sio hata tujajuana alafu tuanze kuweka mapicha, you understand hivyo.
Ndio.
Alafu pia hiyo movie yao walisema kwamba tusiweke kwa sababu ni movie ambayo sijui inakuja sijui nini. Sasa vitu vingine vilikuwa exclusive ya pale tu, sawa, sio vitu vya kutolea huko nje, yani kabla yani uharibu movie za watu, unanielewa eh?
Mm. Ndio. Ndio.
So vitu vingine ni movie zao walikuwa wanatengeneza. Sasa hapo kwa kuniambia mimi ni siposti, walinifunga kwa kitu gani?
Mm.
Usimposti huyu, unajua usiposti kwanza.
Mm.
Unajua yani vitu vingine haviwezi kuvika click straight away, yani kama vile unakuja kufikiria baadaye.
Mm. Mm.
Sasa hivi ndio napata fahamu Niva alivyonifungia ndani. Sasa tumeenda kwenye hoteli alionipeleka, nikupeleke baki kidogo, yani kuna vitu vingi jamani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alivyonipeleka sasa kwenye hiyo hoteli hiyo tarehe 24 tumetoka Governor, tukaenda sasa kwenye hiyo hoteli, ameniambia niende mimi na ninazo voice note zake, nitakutumia kama unataka utazisikiliza.
Mm. Yeah, nazihitaji pia nazo.
Niende kwenye hiyo hoteli mimi nimempeleka one of my nani, mtoto wa kakangu kwenye chumba chake ambayo nimewambia sasa wanisubiri tuende Moshi wote, umeona.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa nikampeleka mimi kwenye chumba chake, maanake tulikuwa tuna haraka, tulivyokuja tumeweka tu vitu vyote kwenye chumba kimoja, maanake tulikuwa tunaenda saluni, sawa.
Ndio.
Then tulivyorudi wote watatu sasa, mimi Niva na huyo mtoto wa kakaangu.
Ndio. Ndio.
Mtoto wa kakangu kamwaga vizuri, na mimi nikamwambia Niva, basi wacha nimpeleke mtoto kwenye chumba chake.
Mm.
Nimetoka mimi nikamwacha Niva kule ndani, sawa, chumbani kwetu.
Ndio.
Sasa kila kitu tumeshaweka pale, tumejiandaa vizuri, yani nini kwa safari ya Bagamoyo.
Ndio.
Ilikuwa twende Bagamoyo hiyo sasa tarehe 25 kwa ajili ya hiyo engagement, sijui yani vitu vyote yani sijui jamani hata ilikuwaje seriously, yani kama madawa yapo, I'm telling you there is nothing else.
Tarehe 20.
Mimi najua wanaweza kunishika hivyo bila yani kuniwekea kitu seriously, yani hivyo.
Kwa hiyo
Na Mungu anajua hilo.
Unahisi kwamba kuna
So mimi nikaenda nikurudi, nikakuta mlango umefungwa kwa ndani. Nikagonga hafungui, nimegonga nimegonga hafungui, mpaka nikajiuliza, ah, kwani hii sio room yetu hii kweli? Nikasema no, wacha nishuke chini, nikauliza reception, labda nagongea watu wengine, labda sio hiyo.
Ndio.
Kwenda reception, naambia mbona ndio hiyo.
Ndio.
Ndio wakampigia simu sasa, zile za ndani za hotelini zile simu.
Ndio.
Wamepiga wamepiga, hapokei.
Ndio.
Sasa wakajiuliza, ah, ngoja basi, siwezi kwenda, hatuwezi kwenda wawili sisi wadada, ngoja nikamwamshe security, kwa sababu ilikuwa sasa ni jioni, usiku usiku, ilikuwa kama saa 10 10 hivi asubuhi sasa. Then akaenda sasa kumwamsha huyo security, anajinyanyua huko anataka kuamka. Then huyo dada akatoka kwa nje, kutoka kwa nje anaangalia, akamuona Niva, ndio akamwambia mfungulie mwenzio basi, sawa eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio sasa mimi nikarudi ndani, nikapanda juu, nikakuta mlango uko wazi, nikafungua, nikaingia, hajaniambia kitu, bado yuko kwenye simu amekaa, hasemi chochote.
Ndio. Ndio.
Mi nikakaa pale, hasemi chochote na mimi wala nini.
Ndio.
Nikakaa. Baada ya kukaa, tunaona ametoa receipt, akanambia nimekuambiaje kuhusu mambo ya kulipia watu bill? Hii bili mbona kubwa sana, unamlipia Isha Mashauzi bili kubwa yote ya nini?
Ndio.
Akanambia unajua huu ni mshahara wa mtu, yani ilikuwa kama laki, labda laki na nusu eh. Unajua yeye ndio nilikuwa nimempa hela governor, kwa sababu sema nimpe hela yeye analipa bili, nikampa zile hela zote ndio akawa amelipa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa anajua amelipa nyingi na tulikuwa na Isha Mashauzi. Sasa watu wake, rafiki zake ndio walikuwa wanakuja pale. Of course I pay, mimi na always pay, muulize Isha Mashauzi, mimi nalipaga whatever, nalipa. Yani unajua so ikawa sasa ananigombeza mimi, kwa nini nimemlipia, nimeenda nimemlipia mpaka na kucha, kwa nini nimemlipia, kwa nini natumia hela hivyo, mke wangu, unajua mimi sitaki utumie hela hivi, yani ananigombeza hatari, unajua.
Ndio.
Kamwambia sasa hawa ni watu umenikuta nao na ni marafiki zangu, na sio kitu ambacho naenda kufanya every day, sio kitu nafanya kila siku, unajua eh? Hivyo Anambia mimi nishakukataza.
Ah.
Akakaa hapo tena ananiangalia tu, ana nani kwenye simu yake, yani bado yuko na simu, asemi tena kitu.
Ndio.
Haya, mimi nikamwambia ah, mimi naumwa, unajua mimi naumwa. Akanambia lala. Umeona eh?
Ndio.
Eh? Nasema hapa da, nikachukua simu nikamtext yule mtoto wa kakaangu, nikamwambia huku nimenuniwa, hakunijibu. Haya, nikakaa kaa, nikaona hapa hapana, aisee. Yaani mtu yuko tu kwenye simu hatuongei, alafu ndo mambo tena sijui kuna engejiwa na kesho jamani. Ah, yaani kweli siko comfortable. Mimi nikachukua mabegi yangu pale naumwa, nasema yani hata siwezi kulala. Maanake mtu hata ongee na mimi ashaanza kunigombeza. Ah, yani nichukue mabegi yangu labda niende kwa yule mtoto nikakae naye kule chumbani.
Ndio.
Kuchukua mabegi nimemuaga, yuko pale hivi ananiangalia, nimemwambia mimi naondoka, hajasema chochote.
Ndio.
Nimechukua mabegi yangu kutoka nje, kufika pale nje kajiuliza huyu mtoto nimempigia simu apokei, so acha nisimsumbue, labda kalala kachoka mwenyewe, acha alale. Nikashuka chini nikaenda kuchukua chumba kingine, nikaweka vitu vyangu, nikaanza sasa kujiwaza. Unajua ile unakaa pale unawaza mwenyewe, yani what is going on, unajua eh? Hapo sasa kuna kucha hiyo sasa ni Christmas Day.
Ndio.
Mara huyu mtoto sasa naona amenitextia, jamani uko wapi? Pole, nimemiss call, sijui nini, nimelala. Kaambia usijali, njoo. Nikamwambia sasa niko wapi? Ndo akaja sasa. Kuja yule mtoto ndo nikaona sitaki sasa, nimeshamharibia, it's Christmas Day. Unajua unajisikia vibaya, vitu ni vyangu, yani is like naona kama mimi ndio guilty au watoto nishaharibia kwenda Moshi nini.
Ndio.
Ah, nikachukua pochi sasa, tumekaa na ule mtoto hivi, nikachukua pochi yangu, nataka kutoa hela sasa nimpe, na nilikuwa naye yeye anajua mimi nimetoa hela before kama 200,000, kama 400,000 Tanzania shillings nini.
Ndio.
Sasa ananiona mimi nazitoa, shangazi, mbona hela hamna, mbona hela ndogo sasa hivi? Unaona, ananiambia hivyo, na mimi huyu mtoto huwa anazungukaga naye anajua, unaona.
Ndio.
So nikajiuliza na kweli hela imepungua, lakini sikutaka yani kuongea any more details nini sijui nini. Nikachukua 60,000 nikampa, nikamwambia wewe, naomba Mwende tu mkafanye mambo yenu, tutawasiliana baadaye.
Mm. Ndio.
Ndio sasa yule mtoto anaondoka. Ndio sasa namwaga pale aondoke, ndio akafanye yake na mimi nijue nafanya nini, sawa.
Ndio.
Sasa hapo hapo tena nikaangalia sasa kwenye pochi tena.
Ndio.
Nikaangalia zile pound nikakuta kuna paundi 160 zimebaki. Kwa hiyo zile hela zote nilikuwa nimebeba hamna.
Mm. Mm.
Yaani kishachomoa 540. Umeona?
Ndio.
Nikasema lo, kumbe ndio maana kanifungia. Unajua ile sasa umeanza kupata fahamu.
Ndio.
Kumbe ndio maana kanifungia, alikuwa ananiibia.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Basi mimi nikasema okay, mtoto hapo kishaondoka zake, mimi nikashuka chini sasa.
Ndio.
Nikaanza reception. Baadaye nikampigia, nilivyoona zile hela hamna, nikampigia, hapokei.
Mm.
Haya. Nikakaa tena kidogo. Kasema sasa hapokei. Yaani sio hapokei, yani simu sijui, yani unajua ile kama simu haipatikani.
Yaani ulikuwa blocked.
Unapiga lakini haipatikani.
Mm.
Something like this.
Mm.
Baadaye tena nikamtumia message, nikamwambia mimi nahitaji, sijui nimwambiaje, nikamwambia sijui nahitaji hela zangu za pete, something like this.
Mm.
Hakunijibu wala nini.
Mm.
Nikaona okay. Sasa siwezi tena kuongea. Unajua mtu apokei simu, yani hujapata mawasiliano naye, hata message hajakujibu, nikaachana naye. Nikasema you know what? Cha kufanya hapa sasa hivi naona hapa ni kwenda tu polisi sasa.
Ndio.
Ndio hapo sasa mimi nikashuka chini nikauliza reception police station hapa ni wapi? Ndio akaniambia sijui iko wapi, kituo gani. Ndio mimi nikachukua tu bajaji nikaacha vitu vyangu kule kule nani chumbani.
Mm. Mm. Hiyo ilikuwa ni hoteli gani hiyo?
Nikaenda zangu nikachukua, inaitwa sijui nini huko.
Aha. Mm.
Deluji, sijui Deluji something kama hivyo huko Kinondoni.
Aha, sawa. Huh?
Kwenye voice note amesema mwenyewe, ameniagizia niende wapi, yani unajua mimi sikujui, lakini alikuwa
Amesema.
ameongea kwenye voice, yani niende wapi.
Ah, yeah.
Sawa. So anyway, ndio hapo sasa mambo yakaenda sasa polisi. Kufika polisi kwenye hicho kituo cha polisi hapo, kwa kituo kidogo kidogo tu hivi yani.
Mm. Ndio.
So mimi nikaenda pale nikamwambia what happened.
Mm.
Of course wadogo wadogo, yani it's like unajua vijana yani ambao wataweza kujua kama hata ni polisi, that's small boys. Mimi nikasema anyway, the polisi, wacha nikae tu hapa niwaelezee what happened.
Mm.
So mimi nikawaelezea what happened. Nivyo tunamjua huyu tapeli sijui nini. Bwana wewe huyu, huyu tunampata. Wakaanza sasa kumpigia simu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Wanampigia simu wanamwambia Niva uko wapi? Akasema nipo Bagamoyo.
Mm.
Sawa.
Mm.
Wakamuuliza uko Bagamoyo? Okay, basi tunakuhitaji, fanya unavyotaka, fanya yote lakini ufike hapa kituoni, tunakuhitaji.
Ndio.
Nyinyi wasanii tukipata habari zenu tunawaiteni tu kituoni. Kwa hiyo njoo kituoni mara moja.
Mm. Mm.
Basi tukakaa pale nikawaelezea what happened, kila kitu, yani ilivyokuwa the build up ya kila kitu nimewaandikia. Ndio baadaye wakanambia okay, twende sisi tukuhamishe pale, maanake pale pabaya pale tena tunachukuaga watu kule ndani, tunachukua, tulishakuja kuchukua mpaka watu mpaka maiti huko ndani kwenye hiyo hoteli. So hatuko comfortable na wewe kukaa pale, twende tukakuchukue pale tukuhamishe.
Mm.
Umeona pale pale polisi wananiambia sasa. Wakanitoa wakanipeleka kwingine, wakaanza kuwa na mimi pale, wakaanza kunionyesha yani ile yani wa they care nini, unajua kwa sababu hajapatikana na huko sasa hivi yani washamwambia labda anything can happen, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Basi wakawa sasa wako na mimi kila kitu, namba zangu wamechukua.
Mm.
Baadaye sasa hiyo 26 jioni jioni wakanipigia simu wakanambia Niva amekuja kituoni, njoo.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikaenda pale kituoni, na sasa ndio Esha Buheti akanitafuta na Isha Mashauzi pia akanitafuta, lakini hao ni watu nilikuwa nao na hawakunitafuta hata hiyo Christmas Day yote hawakunitafuta mpaka Niva alivyoambiwa anaitwa kituoni polisi ndio wameanza kunitafuta.
Ndio.
Mimi nikawa sipokei hata simu zao, si ndio?
Mm.
Kwa sababu nimeshaona watu ulikuwa nao hawajakutafuta na wanajua kulikuwa kuna engagement. Kwa nini hawajakutafuta hata wakataka kujua ilikuwaje? Umeona?
Ndio.
Sasa mimi sikuongea nao tena. Kufika tu hivi Hapo polisi, nakuta pamefurika. Pana huyo Esha Buheti mume wake. Kuna nini? Kulikoni? Huyo mwenyewe utaka unipigie hata uniambie ilikuwaje engagement, si ndio?
Ndio.
Na ulikuwa unajua nini kilikuwa kinafanyika. Si hujaongea na mimi?
Ndio.
Basi sawa. Tukaenda pale tukaanza kuulizwa maswali na huyo polisi, na Niva akiwa pale analia. Basi anajifanya yani kama yani like sijafanya kitu mimi. Akauliza, sikiliza, pete iko wapi? Oh, pete ninayo. Okay, kalete pete, iko wapi? Sijui iko kwenye lodge fulani, sijui lodge wapi amesema. Polisi akasema twende, lete ufunguo twende. Wakaenda sasa huko, wakaenda wakaleta pete, wakaenda wakachukua vitu vingine, yani macheni zangu alivyochukua. Haya, vitu vingine viko wapi? Kaulizwa tena vitu vingine viko wapi? Akasema viko kwenye gari. Gari liko wapi? Kwa Esha Buheti. Haya, twende Esha Buheti, twende, washa gari twende. Tukaenda wote. Huyo Esha Buheti anaanza kusema, pete zenyewe mbona za kawaida tu. We, nilikuwa nimpige pale polisi, I swear. Nikamuuliza, sikiliza, hizo pete unajua shilingi ngapi? Unaanza kuzidharau, unasema za kawaida. Unazijua shilingi ngapi? Huwezi kusema pete ni za kawaida wakati hujui hata hizo pete ni shilingi ngapi.
Ndio.
Na huwezi wewe kuja hapo unamtetea Niva wakati unajua mimi nilikuwa na wewe na sasa hivi unajua what happened, lakini uko kwenye maisha yote. Yaani haoneshi hata kama ni nimetendwa mimi, haoneshi kabisa.
Ndio.
Mara mume wake anaingilia, tutamtoa sisi. Basi unatakaje? Sisi tutamtoa. Mume wake sasa ananiambia, yaani wale watu walinigeukia mimi. Sawa, wako upande wa Niva. Can you imagine ni mtu umekuja kwake na huyo kijana umemjulia kwake, lakini hayo ndio majibu yake Esha Buheti.
Ndio.
Na gari iko kwake, vitu tumeenda kuchukua, gari imepakiwa kwake. Na hapa ameshatuambia yuko wapi, Bagamoyo. Umenielewa? Lakini so ndio maana watu wengi hawajui the build up wa hii mpaka huyu Esha Buheti anahusika na vipi.
Nakuelewa vizuri.
Wao wanafikiria sijui nini, wewe ni mapenzi yako na yeye. No, sio hivyo.
Unahisi labda kuna imani za kishirikina zilitokea hapo, labda kuna issue za kishirikina zilifanyika?
Sio rahisi, yani siko vizuri hata mpaka sasa hivi, yani bado siko vizuri, yani unajua. Kwa hiyo lazima kuna kitu hizo wameniwekea. Hata pale kwa madaktari mimi niliwaambia, japo nilienda kwa madaktari kule wakaanza kucheki vitu vingine vingine vingine, vitu vingine hata sitaki kuviongelea huko ambavyo walinikuta, yani kuna yani nimeumia, kaniumiza huyo Niva. So yani kuna vitu ambavyo sio kawaida, na ndio maana anasema wale sio kawaida, na wale wanaonijua mimi sio kawaida yangu, na sikuenda pale eti naenda kutafuta mwanaume, sawa. Na ndio kitu ambacho watu hawajui.
Ndio.
Na huyo Niva sikuwa namjua, nimemjulia hapo hapo kwa huyo Esha. Na hayo mambo ya pete, day two, day two mnaanza kuongea mambo ya pete, mnamvisha mtu pete kama Elizabeth Michael, sijui ya kwako tuongeze jiwe. Hayo mambo yametokea wapi? Mbona faster? Alafu mbona hata sijashtuka? Unajua nimekaa Ulaya 26 years.
Ndio.
Mimi nakujaga UK, nakuja nani Tanzania, nakaa sijui nini, na sio mara ya kwanza. Yani it's like sijawahi mimi kupatwa na kitu kama hicho, na mpaka sasa hivi mwenyewe naumwa. Yani I wish, madaktari wananiambia yani we wish ungekuja mapema tungeweza kujua kama vipo kwenye damu ama havipo, kwa sababu sasa hivi yani umeshachelewa, hatuwezi kujua tena kama vitu vingine vipo, lakini kweli umeumia sana. Sawa, yeah.
I see, pole sana. Ni kiasi gani kama cha pounds ambazo zilichukuliwa na Niva?
540 pound, alafu hizo sasa za
Pounds 540. Pounds 540.
Ndio ambazo ndio kashi za pound.
Ndio.
And then sasa hizo zingine ambazo ametoatoa, yani kama nani Tanzania shillings, kwenye hizo mtoto alishtukia mwenyewe zimepungua, which is again maybe kama laki, maybe 200,000 au something like this. Sababu yani nilikuwa na hizo hela nyingi nimeshazitoa ni kwa ajili ya safari, unajua eh? Nilikuwa nimeweka tu stand by hapo, sababu najua sasa kesho tuna safari ya Bagamoyo, sawa, na kama zingine tena nitatoa, no problem.
Ndio.
So na hizo sasa za kunitapeli, Milioni 2 za pete sijaiona. Pete ilivyokuja sasa, polisi walivyoletewa hiyo pete wakaanza kucheka, akasema hii pete hata 300,000 haifiki. Umeona?
Ndio.
Yes. Then yeah, then ndio hiyo nimekopeshwa, alinikopa milioni hizo 2 And then gari yake yote full.
Milioni 2.
Matairi kila kitu nini, yani amebadilisha ni hela zangu, yani anaambia tu toa hela natoa. Pocket money hela nampa mimi, kumbe ndo anaanza kulala nazo huko maloji, ameenda kulala huko. Nikamwambia yani there was one time nikamwambia sasa hizo hela unaniambia tena nikuongezee zingine, zile zingine umpeleka hapo. Oh, nimewajua nimelipia lodge kwa sababu sikuweza kwenda kusumbua wazazi wangu. Nikamwambia sasa wewe unaishi na baba na mama, alafu hauna ufunguo inakuwaje? Kwa nini hauna ufunguo wa kuingia mwenyewe kule ndani? Ah, wewe hujui wazazi wangu bana, nishakwambia usinijibishe jibishe. Umeshanielewa?
Yeah.
Basi. Yeah. Basi mambo mengi mengi tu kumbe alikuwa anafanya tu, yani ndio nakwambia ni sio kawaida.
Sio kawaida.
Yani hapa hakuna mapenzi jamani. There is no mapenzi bila kuwekewa kitu. There is something wameniwekea, hata Mungu anajua na nitazidi kusema hivyo.
Oh, I say pole sana.
Hakukuwa na mapenzi, mimi nimekutana naye. Mbona watu tunakutana na we have a good time na anaisha. Kwa nini yeye leo hii nije kumfanyia leo hii nije kufanya mambo na nije kuongelea haya mambo? No.
Pole.
Siwezi.
Pole sana dada. Sasa umeondoka Umeondoka wakati kesi yako bado haijamalizika.
Asante.
Kuna mtu anasimamia huku?
Yeah.
Kuna mtu umemwacha anasimamia?
Na mimi narudi. Na mimi narudi very soon. Yeah.
I say, nashukuru sana na pole kwa matatizo.
Asante.
Lakini Esha bado mnawasiliana?
No, hatuwasiliani. Simuona kama hivyo, badala yeye kuwasiliana kwake ni kunitukana mimi alafu na kufuta posti. Sasa hata kama akinitukana akufuta posti haisaidii kitu, kwa sababu mwisho wa siku bora tu akubali makosa yake kuliko kwanza kunitukana. Umeona? Anatukana alafu anafuta posti. Aseme tu, aweke uwazi, alete chati, aseme uwazi, aseme kweli hiki kitu kilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi ili watu wamuelewe. Sasa kwa nini anaanza tena kunitukana? Oh, mara mimi mzee hawezi kunikuadia mimi mzee, mara sijui nini. Hivi vyote vinahusika na nini? Okay, yeye mzuri sawa.
Ndio.
Mimi mzee, mimi mbaya sawa, lakini sasa huo utapeli aliofanya unahusiana nini na kwanza kunitukana? Hivyo ndio sasa yeye badala akiri makosa yake yeye mwenyewe aseme, yani jamani, okay, kuna vitu vingine Niva ameenda kufanya huko labda yeye hajui, lakini basi ajielezee. Kwa nini anaanza kunitukana na kujifanya aongelee hiki kitu kama hajui, na kati yeye anakijua vizuri sana na wamepanga. Hii ndio mimi nasema tena, narudia, wamepanga, anajua wamepanga na Niva.
I say. Dada Mutana,
Na ushahidi huo ninao.
Ndiyo.
Sasa mbona anakataa? Ushahidi ninao, na yeye aweke chati na mimi niweke chati na nishaweka. Umeshanielewa? Sasa kuna ushahidi mwingine tena jamani unatakikana? Hamna.
Hamna.
Hata hao polisi. Hata hao polisi mimi nishawaambia kwa kusema kesi iko polisi tusiongelee, haisaidii watu wengine. Lazima tuiongelee.
Lazima tuiongelee.
Watu wajue kwamba utapeli huu upo, na kama ulikuwa ujulikani Tanzania, ujulikane na wengine pia, labda niokoe na wengine. Mimi siogopi kujidalilisha hata siku moja. Seriously, yani mimi ni mtu ambaye nasimama na ukweli na nitakufa na ukweli siku moja. Na wananijua sana. Uliza London nzima, uliza polisi UK, uliza ukitaka, uliza polisi UK, Mbuta Nanga, Flora Limo. Ha, we, wananijua vizuri sana. Siogopi. Nawaambia ukweli na nasimamia ukweli wangu. Na wananijua.
Ndio.
Mimi sio mtu naogopa ukweli, eti najidalilisha, hapana. Na wananijua. Na wanajua kuna kesi nyingi sana na wenyewe wameshaniombaga msamaha, tumekosea, tumekukosea. Because wanajua mimi nasema ukweli na siogopi.
Ndio.
Kujidalilisha ni kusema ukweli. Nilikuwa sitaki kujidalilisha hapo, ningesema uongo nyie. We. Sitaki kujidalilisha. We una build up uongo hatari.
Kweli.
Lakini kwa sababu Nasema ukweli, siwezi kupenya, yani siwezi kuacha kujidalilisha.
Ndio.
Hiyo kujidalilisha ndio ukweli sasa nasema, na wajue sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nasikia tena, sijui kilitokea, sijui kwa Jitoke, sijui nini, you know. Now people they talk, unajua hata huku UK when something may happen, siku hizi hawavibani hata media kuzitoa, wanatoa ili na wengine kama kuna kitu wanakijua wanakuja forward wanasema, si ndio?
Wajifunze. Ndio, ndio.
Kwa hiyo siku hizi hakuna tena anonymous, hata huku UK hamna tena.
Ndio.
Ili nini? Hawa watu wajulikane.
Kweli kabisa. Kwa hiyo
Yes, na ndio maana mimi siogopi. Yeah.
samahani, hivi wewe na Esha ukaribu wenu ni wa muda mrefu sana?
Yeah, hata birthday yangu yeye ndo alinifanyia birthday cake last time, ndo alinifanyia ni yeye, na vitu huwa namletea, sio mara ya kwanza nguo zangu anavaa, hata nikikutumia post, sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza.
Oh.
Tuseme tu yani, nafikiri vile Tanzania hali inazidi kuwa ngumu, ndo watu wanazidi kuwa na tamaa, sijui unajua eh?
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia chakula nimelipa, ungejua hata mtu angesema Mbutananga hata usilipe, you know, kwa sababu chakula nishasema tia ni cha mume wake nimekula. Mimi nikawa nafikiria labda atasema hata nisilipe, lakini wenzangu hata nilipa, hata sijui ni hela ngapi hata nilipa. Mtu anakulipisha mbala chakula kishasema amekupa cha mume wake.
Chakula cha. Ndio.
Sasa can you imagine? So I'm thinking okay, kuna shida ya hela hivyo. So basi hata ongea na mimi Mbutananga, labda hata nahitaji hiki, mimi ningemsaidia fresh. Hata pale anapokaa, anapofanyia chakula, restaurant sio restaurant, uliza watu, hata kama basi, hata kama ni kuingia, hata kama ni kusaidiana, hata kama ni kumsaidia, ningemsaidia because like tumeshakuwa marafiki for a long time.
Ndio.
Awe hata na mgahawa unajulikana hata kwa maana somewhere, unajua sio garage unaifanya restaurant, sijui unaifanya sehemu ya kupikia. So anyway, ni wale watu ambao for somehow tamaa fulani hivi zina, sijui ni tamaa, sijui niseme nini, yani from somewhere, unajua mtu naweza mimi kusaidia mtu na nasaidia wengi, nasaidia wengi, yani mimi naweza nikawa sina kitu lakini nakupa wewe. Uliza watu wananijua mimi.
Ndio, ndio.
Sina kitu lakini nitakupa, nitabaki sina.
Una roho ya kutoa.
Yes, na mimi naona kama moyo wangu ndio unaniponza na sitachoka, unajua eh? Hata sasa hivi mtu ananiambia fulani na shida sijui na hela ngapi, nitampa maskini wa Mungu. Yaani sina hiyo roho mbaya, sina. Hela tunaziacha hapa duniani jamani. Wangapi wamekufa matajiri tumewaona na mahela, manyumba, makila kitu, magari wameacha. Sasa itakuwa nini? Mimi sina hiyo roho mbaya, no, na hawezi kunifundisha mimi kuwa na roho mbaya. Hata nikirudi Tanzania bado nitahang out na watu, nikikutana na wewe nitakununulia drink. Ukiniomba sijui mtananga sijui hata sina nauli nitakupa.
Ndio.
I will do that as long as ninayo hiyo hela.
Ndio.
Mimi siwezi kuacha, siwezi, na nitazidi kuwa hivyo, maana Mungu mimi ananibariki.
Ya, da.
Sasa hivi niko nyumbani, hela zinaingia, nimelala, hela zinaingia. Why is a blessing. Mungu amenisaidia, Mungu ananipa, so na mimi nitoe, lakini sio kutapeliwa hivyo.
Ya.
Huo ni mchezo ambao umeingia mpya jamani Tanzania. Na nyie pia kama mko kwenye vyombo vya habari na nini, muvitoe because it's new game au game ilikuwepo ambayo ile haijajulikana, sijui unanielewa.
Kabisa. Ndio.
So sasa hivi tunasemaga zile za mwizi 40, si ndio? Ndio hizo 40 sasa zimefika.
I say.
Yeah.
Dada, usiache kuwasaidia watu wengine wenye matatizo na Mungu akubariki kwa upendo wako pia.
Amen. Siwezi kuacha kwa kweli. Hata hivyo nimekwambia nakuja mimi nyumbani, nitafia nyumbani one day. Yaani nikisema ukweli, yani siwezi kuacha. Siwezi kuacha. Yeah.
Tunashukuru kwa ushirikiano wako pia na tumeweza kukupata. Tunashukuru sana.
Haya, asante na kazi njema.
Kazi njema kwako pia dada.
Haya, bye.
Asante. Tunaomba tutumie 50,000.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.